Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusitu, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hiyo panda kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako pia ni jambo la msingi sana kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na bibie Zuhura, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, japokuwa mara ya kwanza ilikuwa kama siri hivi, haikuwa public, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibi Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Na ninavyokuambia hivi sasa inasemekana kwamba bibi Zuhura au Zuchu huyu bwana ni mjamzito, ana kibenda na mimba ya Diamond Platnumz. Sasa gumzo kubwa ambalo limeweza kuzuka huko kwenye mitandao ya kijamii ni kutokana na bibi Zuhura vile ambavyo aliweza kushare kipindi cha nyuma kidogo ujumbe fulani. Aliweza kuandika kupitia Instagram story yake kabla hajaweza kutoa ile nyimbo yake ya Amanda. Aliweza kuandika na kusema kwamba anaweza kushangaa sana kuona mtu anampigia mume wa mtu simu usiku wa manane, ikiwa anafahamu kabisa ni mume wa mtu na ana mke wake. Lakini Zuchu hakuishia tu hapo kusema kwamba kama unajijua, kama unajifahamu jina lako limeanzia na herufi A, I see your calls, stop calling my husband. Kama unajifahamu jina lako limeanzia na herufi A na nimeweza kuziona simu zako, naomba uache mara moja kumpigia mume wangu. Sasa watu wakawa wanajiuliza huyu A ni nani ambaye jina lake limeanzia na herufi A, lakini baadaye waliweza kuweka wazi na kusema kwamba ni Amanda ndiye ambaye bibi Zuhura aliweza kuimba kwenye nyimbo yake ambayo ameweza kuitoa hivi sasa, ambayo ina trend sana, nadhani wengi mmeiona. Lakini waliweza kuweka wazi kupitia video call ambayo ilikuwa kama kiki hivi ambayo Diamond Platnumz aliweza kuongea na bibi Zuhura, ambapo bibi Zuhura alikuwa anamuuliza kwamba who is Amanda? Yesterday tulivyokuwa tumelala niweza kuona mwanamke alikuwa anapiga sana simu, hata niki decline simu yake alikuwa anaendelea still calling, keep calling, kitu ambacho kiliweza kunishangaza sana. Huyo mwanamke ni nani? Who is Amanda? Diamond Platnumz lakini alipata na kigugumiza kuwa anajibu sahihi kabisa la kuweza kumjibu bibi Zuhura kwa wakati ule. Lakini za chini chini inasemekana kwamba yule mwanamke ambaye bibi Zuhura aliweza kumzungumzia kwenye ile post yake kupitia Instagram story yake na kuweza kusema kwamba nimeweza kuona calls zako, kama unajifahamu jina lako limeanza na herufi A, I see your calls, stop calling my husband, kwamba huyo mwanamke sio Amanda, ni mwanamke mwingine kabisa ambaye ni kweli anamtafuta Diamond Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye ni chanzo kikubwa kabisa cha kuvuruga mahusiano ya Diamond Platnumz na bibie Zuhura. Lakini Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi kwamba ni kweli ile story ni reality, japokuwa ilikuwa kama kiki hivi, wametengeneza nyimbo na nini kutengeneza tension ya mashabiki, lakini ule ni uhalisia ambao upo kabisa, kwa sababu kuna huyo mwanamke ndio anamsumbua, wanapendana na nini, lakini bibi Zuhura aliweza kumsanukia kama kuna mwanamke fulani ambaye Diamond Platnumz anasumbuliwa na huyo mwanamke ambaye Diamond Platnumz ameweza kumweka wazi na kusema ndiye Aaliyah ambaye watu wengi walikuwa wanamzungumzia kabla huyu Amanda hajaweza kuweka public kwamba ndiye ambaye bibi Zuhura alimzungumzia kwenye hiyo nyimbo yake. Lakini watu mara ya kwanza kabla hawajaweza kumfahamu wakawa wanasema ni Aaliyah, lakini kumbe ni ukweli ni huyo mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah ndiye mwanamke ambaye anamsumbua Diamond Platnumz na amekuwa chanzo kikubwa kabisa cha kusababisha migogoro kwenye ndoa ya Diamond Platnumz na bibi Zuhura. Sasa Diamond Platnumz ameweza kuweka wazi na kusema kwamba ni kweli huyo Amanda anamsumbua na hivi sasa yupo mbioni kuweza kumuoa au kuongeza mke wa pili, kwa sababu mke wa kwanza tayari anaye ambaye ni Zuchu huyo, lakini yupo mbioni kuongeza mke wa pili, anaenda kumuoa rasmi kabisa huyo mwanamke ambaye amekuwa akimpigia simu usiku wa manane, anamsumbua kwa sababu wanapendana sana, kitu kama hicho. Na ameweza kusema kwamba sio kwamba anawekea vipingamizi, no, kwa sababu dini yake inafanyaje, inamruhusu kuweza kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne, mpaka pale atakapotosheka yeye. Kwa hiyo amesema anaenda kuongeza mke wa pili huyu ambaye anakwenda kwa jina la Aaliyah, maana yake atakuwa bi mdogo wa Diamond Platnumz. Bwana, mambo ndivyo alivyo huko. Tunaona dhahiri vile ambavyo bibi Zuhura pengine anaenda kusafa kwenye haya mahusiano yake, kwa sababu tunafahamu fika anampenda sana Diamond Platnumz na alikuwa hapendi kabisa Diamond Platnumz anapokuwa anapigiwa simu anatafutwa, ni mtu ambaye ana wivu sana. Tumeona vile ambavyo aliweza kumfuata hata kule studio alikokuwa ameenda kurekodi kule recording session kwa Stukizi Pluto pale, aliweza kumfuata akionyesha dhahiri kabisa ana wivu wa hali ya juu juu ya mume wake. Sasa Diamond Platnumz akiongeza mke wa pili, vipi, nini kitatokea? Mimi na wewe hatufahamu. Make sure you drop comment yako chini ya video hii, una maoni gani juu ya hili?
Ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbusha tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na hujasubscribe, chini ya video hii upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila itwapo leo hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kuacha maoni kwa kile ambacho nimeweza kukujuza. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.